Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon? Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi ni Innocent Mashauri. Wafanyakazi wa uokozi wanaendelea kuwatafuta watu waliofukiwa kwenye vifusi vya majengo yaliyoporomoka siku moja baada ya mlipuko mkubwa kutokea katika bandari ya Beirut na kuwaua karibu watu 100. Shirika la Msalaba Mwekundu la Lebanon limesema karibu watu 4,000 wamejeruhiwa na huenda idadi ya vifo ikaongezeka. Afisa mmoja wa ulinzi wa kiraia amesema bado wanawatafuta karibu watu 100 waliofukiwa kwenye vifusi, hasa karibu na bandari ya Beirut. Wa Lebanon wameamka leo na kushuhudia uharibifu mkubwa uliotokea katika bandari hiyo pamoja na maeneo ya karibu katikati mwa mji huo mkuu. Wafanyakazi wanaendelea kuondoa vifusi ili kufungua barabara na kukarabati maeneo yaliyoharibiwa. Baraza la mawaziri la Lebanon linatarajia kufanya kikao cha dharura leo baada ya Baraza Kuu la Ulinzi la Lebanon kuitangaza Beirut kuwa eneo la janga na kupendekeza hali ya hatari kwa wiki mbili. Salamu za rambirambi zinaendelea kutolewa kutoka kote ulimwenguni kufuatia mlipuko mkubwa uliotokea katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, na kusababisha hasara kubwa. Jamii ya kimataifa inatoa msaada kwa wafanyakazi wa uokozi na wahudumu wa afya ili kusaidia katika janga hilo. Waziri Mkuu wa Lebanon Hassan Diab ametoa wito kwa nchi ambazo ni rafiki kuisaidia nchi hiyo ambayo tayari inakabiliwa na kipindi kigumu kabisa cha kiuchumi kuwahi kushuhudiwa katika miaka mingi kutokana na janga la virusi vya korona. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametuma salamu zake za rambirambi akiongeza kuwa wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa ni miongoni mwa waliojeruhiwa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amemwamuru mkuu wa Baraza la Usalama la Taifa Ben-Shabbat kuzungumza na mratibu maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu mchakato wa amani ya Mashariki ya Kati, kufafanua namna Israel inavyoweza kuisaidia Lebanon. Nchi hizo mbili hazina mahusiano ya kidiplomasia. Mataifa mengi yenye nguvu duniani yakiwemo Marekani, Ujerumani, Urusi, Iran, Ufaransa na Uholanzi pia yametuma rambirambi zao na kuahidi kutoa msaada. Marekani imetangaza leo kuwa ujumbe wa ngazi ya juu kabisa utazuru Taiwan tangu ilipotangaza kuwa na mahusiano ya kidiplomasia na China miongo minne iliyopita, hatua ambayo China imeilaani ikisema ni kitisho kwa amani na utulivu. Ziara hiyo ambayo itaongozwa na waziri wa afya wa Marekani Alex Azar inakuja wakati mahusiano kati ya madola hayo mawili makubwa duniani yakiharibika kabisa. Taasisi ya Marekani nchini Taiwan inayotumika kama ubalozi wa nchi hiyo imesema kuwa ziara hiyo ni ya kwanza kufanywa na waziri wa Marekani katika miaka 6 na ya ngazi ya juu kabisa kufanywa na afisa wa serikali ya Marekani tangu mwaka 1979. Hata hivyo, hakuna tarehe iliyotangazwa ya ziara hiyo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya China Wang Wenbin amesema nchi inapinga vikali mipango inayofanywa kati ya Marekani na Taiwan na kutaka ziara hiyo ifutwe. Ameitaka Marekani kuiheshimu kanuni ya China moja ili kuepusha kuharibu mahusiano ya China na Marekani pamoja na amani na utulivu katika kisiwa cha Taiwan. Marekani imelaani uingiliaji wa kigeni katika mzozo wa Libya, ikiwemo matumizi ya mamluki na wakandarasi wa kibinafsi, na kusema kuwa Walibya wenyewe lazima waijenge upya nchi yao yenye umoja. Mshauri wa usalama wa taifa Robert O'Brien amesema katika taarifa kuwa Rais wa Marekani Donald Trump alizungumza na viongozi kadhaa wa ulimwenguni katika wiki zilizopita na ikawa wazi kuwa hakukuwa na upande wowote unaoshinda vita hivyo. Hata hivyo, hawakutajwa viongozi waliozungumza na rais huyo. Trump alijadili haja ya kupunguza mvutano nchini Libya katika wiki za karibuni na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi na mwanamfalme Mohammed bin Zayed wa Umoja wa Falme za Kiarabu, kwa mujibu wa taarifa za Ikulu. Haijafahamika wazi kama pia alijadili hali hiyo na viongozi wa Uturuki. Na mkuu wa polisi nchini Malaysia amesisitiza leo kuwa uchunguzi wa filamu inayoonyeshwa na televisheni ya Al Jazeera unafanywa kwa njia iliyo sawa na kukanusha wasiwasi kuhusu kupungua kwa uhuru wa vyombo vya habari, siku moja baada ya ofisi ya shirika hilo la utangazaji kufanyiwa upekuzi. Maafisa wanachunguza kipindi kinachoonyesha madhila wanayotendewa wahamiaji haramu nchini Malaysia, wakati huu ni vizuizi vya kudhibiti maambukizi ya korona. Maafisa jana walifanya upekuzi katika ofisi za shirika hilo la Qatar za mjini Kuala Lumpur na kukamata kompyuta mbili, hatua iliyoikasirisha Al Jazeera na makundi ya haki za binadamu. Lakini inspekta mkuu wa polisi Abdul Hamid Bador amesema msako huo wa polisi na maafisa wa Wizara ya Mawasiliano ulifanywa kwa njia iliyo sawa kabisa. Ameliambia shirika la habari la AFP kuwa haikuwa hatua Kama kijeshi ilivyochukuliwa na polisi. Alisema wafanyakazi wa Al Jazeera walifahamishwa mapema kuhusu upekuzi huo na wakashirikiana. Amesema uchunguzi huo utakamilishwa hivi karibuni na baadaye mwanasheria mkuu ataamua kama atawafungulia mashtaka. Mimi ni Innocent Mashauri.
Subscribe Mwananchi Digital.